Karibu kwa kufuata matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sie tuko collectif ya mouvement ya victime de l'agression rwandaise kuanzia nginzi viti lanzia mgambo ya Rutshuru, Nyiragongo, Masisi na ngambo zengine zenye tuko leo muvita. Hapa juzi tarehe 15 za mwezi hii ambao tunayo kulifanyika massacre ngambo ya Bukombo, mu groupement ya Bukombo pale Murubo na Mukolina Rubona mu chefferie ya Bwito mu territoire ya Rutshuru. Ile massacre ilibeba ba civil 11 kuongezako banamuke bawili ambao walikufa ngambo ya Gashavu na balilunguza manyumba karibu ine pale Gashavu, alors que ilikuwa manyumba za ba civil benye bana ba objectif militaire, surtout que haiko ba combattants. Kwa hiyo tunaendelea sisitiza government ya Congo kupitia na FARDC pour que afanye ujukumu la kwake ya kugomboa ile mingini, surtout ya kuengager au moins vita, parce que cessez-le-feu ambayo wako na décréter kutoka ya ba victime ya agression rwandaise ya M23. Mie niko porte-parole wa leo, Maître Héritier Gashegu, brigadier du peuple.
Ndio, lakini umesema kwamba ni watu wangapi kwa jumla wameuliwa tangu M23 iwe huko?
Watu depuis ile agression rwandaise, kuanzia vita, kuanzia massacre ya Ruvumu pale Kisigari, kuanzia le 20, le 21 juin 2022 kulikufa watu, kunaweza kufa watu karibu 1000, ni kusema 976 personnes baisha kufa mwa ma agression rwandaise, benye ni ba civil benye habana objectif militaire.
Mna uhakika?
Tuna uhakika parce que tulisha documenter ile ni ku hatutieko ma effectif za batu ambao wanatiaka ma fosse commune na wengine ambao walipotea, lakini hiyo tusha documenter na majina zote kamili. Tuko na 976 victimes wa hii agression rwandaise kumaliza mwaka moya karibu.
Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi na wewe umesema kwamba umetoka huko. Mnaonaje hizi shughuli za uchaguzi ambazo pengine watu wote hawatashiriki kama watu wa Rutshuru, sehemu ambako watu wanauliwa?
Tu sie tuko wa déplacés wa kukimbia vita, na leo tuko na wandugu zetu wa mama yetu ambao wanapatikana maeneo ambazo zinadhibitiwa na adui wa M23, ngambo ya Masisi, ngambo ya Nyiragongo na ngambo ya Rutshuru. Hakukuwa enrôlement malheureusement. Ni kusema leo tuko un peu censuré, tuko exclu mu processus électoral et surtout que tunazidi kuomba government ya Congo mbele ifanye uchaguzi ni mzuri zaidi kwenda mu voie ya kuomba ya kulibérer maeneo pour que ile population nao ni wakongomani saa wengine, pour que wote waparticipe kwa limoya kwa uchaguzi ambao itafanyika hapa karibuni.
Watumie njia gani?
Watatumia njia gani? Kuko njia mingi, lakini leo FARDC ina wala government ya Congo tuna regretter kuona nginzi kuna kamata voie diplomatique yenye ilete suluhisho, lakini FARDC iko na mission régalienne ya kuleta sécurité na amani mu mingini tofauti. Ni kusema FARDC iko baipatie vifaa, iko disponible, baiarme na wazalendo wako pale pour que tuone kama tunaweza pata amani yenye itarudia mwa ile mingini tofauti, Masisi, Nyiragongo na Rutshuru.
Swala la mwisho, M23 imesema hao watu ambao uliotaja ni FDLR na Mai Mai. Kwa nini umesema kwamba unawafahamu?
Wale watu ambao wanauawa na wale wote wenyewe waliuawa mwaka karibu kuisha, hakuna mtu FDLR mwenyewe wanaua. Ba FDLR bako armés, peut-être kama ni ba supplétifs, hata kwa ba supplétifs ni watu wenyewe bako armés. Bale ba population ambao waliuawa ngambo ya Bukombo, hakuna mtu mwenye alikuwa armé.
Hakuna muzalendo, hakuna combattant, et donc ile ambao walifanya fanya violation ya règle du droit international humanitaire yenye tunacondamner, et surtout yenye tunaomba ma instance judiciaire na ONU icondamner ile kitu, surtout ifanye ma enquête pour que wa